Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
Hallelujah. Cheza naye, linda Yesu. Linda Yesu, linda Yesu. Hallelujah. Cheza, hallelujah. Jump, Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. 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 Ruka, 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 ruka. Hallelujah. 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 Ruka, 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 ruka. Yeah. Ruka, ruka. Yeah. Yes, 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 yeah. Benga, yeah. Benga, benga, hallelujah. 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 Benga, yeah. Benga, yeah. Benga, yeah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Raha sio raha. All right, all right. Na namshukuru Mungu kwa kuwa bado nalinda kwa leo, na pia nashukuru kijumla kanisa inajaa kutokana na maneno matakatifu ya Luka, anasema walipokuwa wawili watatu, Roho Mtakatifu yupo. Haleluya. Bila kuchelewa, nashukuru kanisa pia kwa kuwa mmefika mbele za Bwana. Mungu atawalipa. Sisi kwa mabenki hatuna pesa, malipo ni Mungu tu pekee. Kwa hiyo mtegemee Mungu tu. Haleluya. Na pia nashukuru viongozi kwa kazi mnayoifanya kabisa. Mungu yuko pamoja nanyi na aendelee kuwa pamoja nanyi. Amen.
Amena.
Na pia namshukuru wa Patrick for announcements you say. God bless you and God bless you more. And pia vyombo vimeenda vizuri. Mnaona maajabu ya Mungu. Yaani Mungu anazidi kutulinda katika kanisa hili. Haleluya.
Amena.
Pia naomba mjitahidi wa Kristo muwe mnakuja kanisani. Mnakuja kwa niaba ya Mungu. Mnakuja kwa kumlilia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiwa hapa uko mbele za Bwana. Tusiwe tunaangalia watu au malalamiko. Tusiangalie sababu yoyote. Nakumbuka mzee kipindi alikuwa anakuja kanisani, mzee, sipendi kumsema jina lakini nikisema mzee mtafahamu. Alikuwa anakuja ni mgonjwa. Alikuwa anakuja mgonjwa, walikuwa wanamletea maji na ubili, mdomo na kauka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aendelee kutulinda na tusamehe sana. Kutokana na muda, naomba Mungu pekee mpigie makofi tafadhali. Mungu pekee.
Anastahili.
Yeah. Kutokana na muda nitasoma mavesi 3-4, lakini kutokana na watoto hawana pasteli, hatuwezi tukawacha watoto hivyo hivyo. Lazima nifanye ibada tatu, nifanye ibada ya watoto hapa hapa na nifanye ibada ya kanisa pia, nizungumzie wamama kidogo, sababu mwezi huyu mnaujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto, are you guys ready? I had a verse for you guys. Nina neno kuhusiana na watoto ambayo Mungu anahitaji mfanye mbele ya maisha yenu, katika wazazi wenu, kwenye misimamo ya watoto, sababu na sisi tulishawahi kuwa watoto. Msituone tulishakuwa watu wakubwa, lakini tumeanzia kuwa watoto. Huu ni mstari wa watoto tu. Watoto nahitaji hii mstari, wazazi mwe mnawasomea watoto ila wako kiimani. Please, I want you guys these verses to read for your children so they can grow up and believe in church. We all came from a long way. Sisi wote tumetoka mbali. Kwa hiyo tunaomba twende kwenye Mithali 4:13.
Nitawasomea na nitaweka kwa Kiingereza sababu watoto wengi wanajua Kiingereza siku hizi. Mithali 4:13 panasema, mkamate elimu, msimwache aende zake, mshike maana yeye ndio uzima wako. Mnasikia watoto? Hebu watoto msimame. Please, can you kids stand up for me for a little bit? Mnaweza mkasimama. This is for your verse.
Bana batelema.
This is for your verse.
Oyo eza mpona bana.
All right? It says you guys, you should take the education.
Oyo ezolobela
It's a blessing for you. It's the responsibility. Don't let the education go. You guys understand? Can you say thank you, God? All right, all right. Thank you, guys. You can have a sit down. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello? Yeah. Kwa hiyo tutaenda kwenye ibada ya watu wazima nayo, ila tuokoe muda, sababu kazi tunayoifanya ni kazi ya kiroho, sio kazi zetu. Na nashukuru pia na kijana wetu amefika leo Misa Zaire. Hii ni kanisa ambayo tumekulea, ulikuwa mtoto mdogo sana, lakini tunafurahi kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. We're very happy to see you today. It's a blessing day. It's even the angel in heaven, they are celebrating. Na malaika kule mbinguni wanafurahi sana,
Ata baangelo likolo basepeli komona
sababu hii ni kanisa ya zamani, imelea watu wengi sana, na mimi imenilea.
mpona eza eglise ya kala, bato
Nimetokea Chicago, nilikuwa mtoto mdogo, mimi nilikuwa naitwa Big Man, na maana nilikuwa shujaa, nilikuwa shujaa, wengi wananifahamu, lakini damu ya Bwana imeniokoa.
nazalaki mwa bato baza kobenga nga
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa shujaa sana na nilikuwa naitwa Big Man, na maana kutokana na huruma wa Bwana na damu ya Bwana, lakini Mungu akasema wewe achana na mambo ya big man, mnyenyekee Mwenyezi Mungu akutakase. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi nasimama mbele za Bwana kwa kumshukuru Mungu kwa mamlaka na upendo na huruma amenipa, ila niendelee kuwa kwenye njia zilizonyooka.
Natelemi.
Tutaenda kwenye acha tuanzie kwenye mstari wa mama. Tuanzie mstari wa mama sababu huu ni mwezi wa mama pia, si ndio hivyo Kristo? Inabidi tuheshimu utaratibu wa Mungu na tuheshimu utaratibu wa dunia pia, sababu Mungu ameumba dunia akatuwekea sheria, akatuwekea wazazi pia ambao inabidi tuwaheshimu. Panasema mstari wa Isaya 6:6 mstari wa 13. Isaya 6:6:13 panasema mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitavyomfariji nanyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Wanasema unapofariji mama yako na yeye Mungu atakufariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wazazi inabidi tuwafariji kwa kuwasikia wanachokisema sisi watoto, na inabidi tuwe karibu na wazazi, tuwaheshimu kama wazazi, na Mungu aendelee kutufariji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda mstari wa watu wazima, watu wote kijumla, kwa kuokoa muda, na mimi leo sitasema sana sababu nitaokoa muda, na imani mnaisikia kila siku. Inabidi tufanye maamuzi, tuwe na msimamo Kikristo na tuendelee kuwa na upendo. Kitendo Patrick amefanya hapa kanisani kimenifurahisha sana. Amesema Wakristo msimame, msalimiane, msione tuko wachache, lakini kwenye mavideo tuko live, tuko ziada ya watu 100 wanatufuatilia. Kwa hiyo upendo tunayoonyesha kanisani, wanaacha comment, wanasema hongera sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wana epesi ngai esengo
Kwa hiyo msione tuko wachache, hapana, tuko wengi sana, wengi sana kiimani.
mpe na miso ya Nzambe.
Ndio maana jambo lolote tunalolifanya hapa wanaliangalia. Naomba Wakristo muendelee kuja kanisani, ila upendo uendelee kuwa upendo na tuendelee kubarikiwa kwa jina ya Leo Mtakatifu.
Mpona
Isaya sura ya 2 mstari wa 5.
Isaïe 2:5.
Isaya sura ya 2 mstari wa 5. Enyi wa nyumba wa Israeli, njoni twende katika nuru. Njoni twende katika nuru ya Bwana. Mungu anasema njoni twende katika nuru ya Bwana. Hii kanisa Sehemu tulipo sasa hivi tuko kwenye njia ya nuru ya Bwana. Haleluya. Tukija kanisani hatuzungumzie siasa, hatuzungumzie vitu vyovyote binafsi, hela zetu, thamani zetu. Tunakuja kusoma imani, tunakuja kuwa pembeni ya Bwana, tunakuja kuzungumzia upendo, mamlaka ya Bwana, utukufu wa Bwana, ila tuwe karibu ya Mwenyezi Mungu.
Toyaki mpona ndenge toza mbongo, toza na oyo toya kaka
Kwa hiyo nahitaji wa Kristo tuwe karibu ya Mwenyezi Mungu. Na waomba kwenye maombi, na waomba wa Kristo kwenye maombi, kwenye imani, kwenye kusaidia watu, kwenye kunyenyekea.
bachrétien, tozala pembeni ya Nzambe, tosambela, tosambela ka nde tosunga bato.
Mahali ulipo, ukiwa kazini, uendelee kuwa unamkumbuka Mungu, sababu Mungu anaendelea kukulinda.
Ata oza na oza mosala, kobosana
Ukiwa nyumbani Mkristo, uendelee kuwa karibu ya Mungu, sababu Mungu anahitaji twende kwenye njia iliyo nuru, twende kwenye njia iliyonyooka.
ata oza kobosana mpona Nzambe alingi tosalela nzela
Ukiwa mahali popote pale, ukiwa unaendesha kazini, muwe kwenye njia iliyonyooka.
nyonso place mosala ozali, Nzambe aza liboso ya yo, Nzambe.
Ukiwa unaongea kwenye warafiki, ukiwa kwenye warafiki au kwenye sherehe, kwenye msiba, wewe kama Mkristo wa Bwana, wewe kama imani yako ambayo inakujenga kimwili, inakujenga kimaisha, tunakuomba Wakristo uendelee kuwa kwenye njia iliyonyooka.
Ata oza na fête, oza na matanga, eza
Hiyo ni maneno matakatifu Nabii Isaya ametuambia.
tosengi bachrétien tozala na nzela malamu.
Sisi kama Wakristo kazi yetu ni kupata maneno ya kiimani na kuyafata na ila yatuzingatie, ila yatusimamie.
Isaya ayebisi biso biso bachrétien, mosala na biso eza kolanda nzela Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kama nilivyohadisia, Mungu amenilinda sana na anaendelea kunilinda, sababu warafiki zangu wote tuliokuwa nayo Chicago, mimi ndo nabaki tu.
Wana alobi Nzambe abateli nga
Wengi wamejinyonga, wengine wamekufa, wengine wako jela, wengine bado wamedeploy Afrika, wengine wako penitentiary, lakini Mungu anaendelea kunilinda, na hii sio kwa ushujaa wangu, na hii sio kwa uwezo wangu, lakini Mungu ananipigania.
baninga na ngai nyonso tozalaki na bango na Chicago, ebele bakufi, misusu baza na prison, misusu batindi bango na me ngai eza mpona makasi na nga te, eza mpona makasi na nga te, eza makasi ya Nzambe.
Inabidi Wakristo tuwe karibu ya Mungu, na sisi tuwe hata imani kidogo itusaidie.
Tosalela bana te, toza
Hatuwezi tukaishi bila imani yoyote kwenye roho zetu wa Kristo. Hiyo imani hata iwe kidogo itatusaidia kimaisha. Haleluya.
Amen.
Imani hata iwe kidogo tu, kidogo itafanya mabadiliko kwenye maisha yetu. Ndio maana Mungu anatuambia twende kwenye njia iliyonyooka, tuachane na njia nyingine ambayo isiyomtukuza Mwenyezi Mungu. Mnajua njia mchafu sana. Kwa hiyo sina muda wa kuzungumzia sehemu hii, sababu sehemu hii nilipo wa Kristo, hii ni sehemu patakatifu. Haleluya. Kwa hiyo naomba muwe karibu na Mwenyezi Mungu, na aendelee kutulinda, na aendelee kutusamehe, sababu Mungu ndo mkuu, ndo anatoa msamaha. Bila kuchelewa nitasoma mstari wa mwisho kutokana na muda na imani.
Tovanda pembeni ya
Tunaendelea Biblia tunaendelea kuisoma na kanisani tunaenda kuja, lakini tufanye mabadiliko kimaisha, ila na Mungu mwenyewe atuzidie baraka, atuzidishie baraka.
église, totanga Bible mpe tochange ba vie na biso, toyeba Nzambe.
Na Sunday imepita kwa wenyewe amekubahatika kufika hapa kanisani. The last Sunday if you get church to come here, tumezungumzia upendo.
Dimanche wana eleki, bino nyonso boyaki te,
Tumezungumzia upendo, upende jirani wako. Ndio kisi ule kijana amefanya, unasalimia ndugu yako.
baoyo bayaki te,
Hapa tuko kanisa la Bwana, hapa hatuko sehemu yoyote, hatuko kasino, tuko kanisa ya Bwana.
tolobeli bolingo, tolobeli bolingo
Unaonesha upendo kwa ndugu yako, unamsalimia, na pia inabidi umsamehe rafiki yako. Hiyo ni maneno ambayo yanatusababisha tuwe pamoja na Mwenyezi Mungu, yanatuongezea imani, yanatuongezea kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Na kutokana na ibada sitaendelea sana sababu muda utakuwa ni mdogo, lakini kuna taarifa napenda nizungumzie wamama. Ukiwa mnakuja kanisani, mjitahidi mwe mnakuja watoto waisha kula hata kidogo. Watoto wakishakula kidogo, sababu tunaanza na saa 7:30. Kwa hiyo kanuni ya Waafrika au kanuni ya sisi tunakulaka na saa 6. Kwa hiyo wajitahidi watoto wakule kidogo, ndio itawasaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Itawasaidia ila wasisikie njaa wakiwa kanisani, ila na vurugu iwe isiwe sana.
Alobi biso mama
Kwa hiyo Mungu anahitaji tuwe karibu naye. Nimesoma mstari wa kusema ya kuwa tuwe nuru na tuwe kwenye njia zilizonyooka.
Mkristo ambaye anakuja kanisa hili, Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo yote ambaye anakuja kwenye kanisa hili, tunaomba awe mfano mahali popote pale.
Ya eglise
Mkristo anayekuja kwenye New Life Community Church, we want you to be a good example in the community. We want you to be a good example in the society. Tunahitaji uwe mfano mzuri sana, ila watu wengi wajifunze kutoka kwako, ila watu wengi waulize ule fulani anaenda kanisa gani, ni mlokole wapi, amegeuka siku lini? Je, ule mbona simuelewi? Zamani mbona alikuwa ni mtu mbaya? Zamani mbona alikuwa ni muongo? Zamani mbona alikuwa ni mzinzi? Zamani mbona alikuwa ni mnafiki? Lakini wajue damu ya Bwana Yesu imekutakasa. Wajue Mungu mkuu ametumia wewe, ila baadaye mkumbuke uwe karibu naye. Wajue Mungu pekee ndo ana mamlaka ya binadamu. Mungu pekee ndo anahitaji na anaweza kugeuza binadamu kwa njia mbaya zile zote. Mungu pekee ndo Mungu mkuu ambaye sisi sote tuko mbele zake tunamlilia Mungu pekee. Ndio maana nimesema mapema, mimi nimepitia njia, lakini Mungu akaniokoa damu ya Yesu. Ndio maana na mimi nahitaji nitoe maneno, nitoe ujumbe, nitoe ibada, nitoe ushuhuda, ila wengine wamjue Mungu Mwenyezi Mungu na wenyewe waokolewe. Haleluya. Kutokana na muda, how much time I got?
It's 2:46.
2:46. Kutokana na muda pia nitatoa mwingine muda wa Roho Mtakatifu, tukaribishe Roho Mtakatifu, na huyo muda unastahiliwa sana, sababu kanisa hili ni kanisa ambayo ya zamani sana. Kanisa hili ni kanisa ambayo sijaona upungufu wowote. Pangekuwa upungufu, mimi singeendelea kuja sehemu hii. Kwa hiyo kanisa hili ni kanisa ambayo upendo unaendelea. Kanisa hili ni kanisa ambayo vijana waendelea. Wa Patrick is still here playing drum. God bless you, man. I'm telling you. And also this guy, Mr. Zaire, my friend, we want you too to learn the piano. God will bless you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana.
We need your help.
We need your help because God is going to pay you. You understand? Yeah, so be blessed, man. Even though God bless me, right now I'm over here. God's protecting me. He's fighting for me. He's delivering me right now. Okay. He's using me. I'm not asking for get paid. I'm not asking to be a famous. I'll be famous for a long time. You guys knows me. Kwa hiyo Mungu awasaidie sana. Nilikuwa nasema mimi niko hapa, Mungu ananitumikisha. Mungu ananiambia niongee na nyinyi. Mungu ameniokoa. Sio kwa ajili niko mzuri au niko mfupi mweusi, ni mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo nahitaji na vijana hawa na wenyewe wawe karibu ya Mwenyezi Mungu, wamtumikie Mungu, malipo yapo. Hakuna aliyomtumikia Mwenyezi Mungu. There's nobody you can work for God go without paying. We're going to pay spiritual. Hallelujah. Kwa hiyo acha tukaribishe Roho Mtakatifu. Naomba viongozi wakuje hapa, wasali, waombe, tumkaribishe Roho Mtakatifu aendelee kutubariki sana na tubarikiwe sana kiroho. Ila kanisa hili endelee kujaa na watu, kanisa hili endelee kuwa na upendo, kanisa hii huduma na msaada endelee kuwepo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
Alobi. Hallelujah. Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Mungu mkuu, Mungu wa mamlaka. Amen. Mungu mkuu, tusaidie, tusaidie Mungu, tubariki Mungu, tubariki, tuko mbele zako Baba. Tunahitaji utukufu Mungu Baba. Mungu tusaidie Mungu. Mungu tuko mbele zako Mungu. Tunahitaji upendo Mungu. Tunahitaji huruma sehemu hii Mungu. Mungu mkuu Mungu. Mungu Baba, tuko mbele zako Mungu. Tunakulilia Mungu pekee. Mungu, Mungu, haleluya. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Meshaki, Mungu wa Abednego, Mungu Baba, Mungu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mkuu, Mungu mweza yote, Mungu. Tunaita Roho Mtakatifu sehemu hii. Tunaita Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Tunaita Roho Mtakatifu kutoka mbinguni. Mungu mkuu, Mungu tusamehe Mungu. Mungu uwe pamoja nasi Mungu. Mungu Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu ameumba mbingu na nchi, Mungu mwenye uwezo. Mungu Baba, Mungu mkuu Baba, kuna wagonjwa sehemu hii Mungu, kuna wagonjwa sehemu hii Mungu, kuna wahitaji msaada sehemu hii Mungu. Mungu wasaidie Mungu, tunakuomba, tuko mbele zako Mungu, tunaomba msamaha Mungu, tulinde Mungu, tusaidie Mungu, Mungu mkuu, Mungu mweza yote Mungu, Mungu pekee, hakuna Mungu tutakutofautisha. Wewe ndio Mungu mkuu, wewe ndio Mungu aliyeumba nchi na mbingu, wewe ndio Mungu uliyeumba watu wote, wewe ndio Mungu uliyeumba binadamu, wewe ndio Mungu mkuu. Mungu tusaidie Mungu, Mungu tusaidie Mungu, Mungu wetu Mungu, Mungu mkuu Mungu. Tunaita Roho Mtakatifu, tunaita Roho Mtakatifu, tunaita Roho Mtakatifu atusaidie, atulinde. Tunakemea pepo zote, tunakemea zote kwa jina ya Roho Mtakatifu, kwa jina ya Yesu Kristo, kwa jina ya Roho Mtakatifu. Mungu mkuu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Meshaki, Mungu wa Abednego, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyeumba binadamu, Mungu aliye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu yuko mbinguni, Mungu mwenye huruma. Tunakuomba Mungu, tusamehe Mungu, tusaidie Mungu, tutakase Mungu, Mungu mkuu, Bwana Yesu, tunakulilia, kuna mwingine. Tuko mbele zako, tuko mbele zako, utusaidie, utusaidie Baba, utusaidie. Mungu mkuu, Mungu mweza yote, tunaomba Roho Mtakatifu. We need the Holy Spirit. We need the Holy Spirit in this place. We need to be blessed. We need to be blessed in this place. We need this place to continue. We need this place to be the better place. You are holy God. You are holy God. We need this place. Tunahitaji Mungu. Mungu tuhurumie Mungu. Mungu mkuu, Mungu mweza yote. Samehe Mungu wa Roho Mtakatifu Mungu. Amen, amen, amen.